Zimeshashushwa katika bandari huku tani 960 ziko katika hatua za kukamilisha taratibu. Hivi karibuni serikali imetoa kibali cha kuingiza tani 40,000 za sukari kutoka nje ya nchi, ambapo zaidi ya tani 20,000 zimeshaingia. Henry Mabumo anatuarifu zaidi.
Kuona ni kuamini. Kontena 100 za sukari tayari ziko hapa. Kuingia nchini kwa tani 2500 za sukari kunafikisha idadi ya tani 21,000 na kufanya idadi ya sukari iliyokwisha pelekwa mikoani kufikia 16,720.
Niwaombe Watanzania, hatua zilizochukuliwa na serikali sasa hivi hakutakiwi kuwe na upungufu wa mahali pote. Na mimi nitakuwepo leo Dar es Salaam, nitakuwepo kesho Dar es Salaam. Mikoa yoyote ambayo ina upungufu wa sukari, kwa sababu ile sukari tuliyoishusha Mwanza inasambaa mpaka mikoa yote ya Manyara mpaka Arusha, tumewaambia wapeleke. Kama kuna mkoa kuna wananchi wanaona kuna shida ya sukari, nitakuwa niko hapa leo na kesho. Wapige simu wakati wote waniambie sehemu fulani, ili na mimi nielekeze maeneo hayo sukari iweze kupelekwa kwa mara moja.
Serikali ikatumia fursa hiyo kutoa tahadhari kwa wafanyabiashara wanaohodhi sukari na kutaka wafanyabiashara 51 waliokamatwa kwa kuuza bei juu sukari kufikishwa mahakamani.
Wafanyabiashara wale ambao walikuwa wamehozi na kuficha sukari, na mimi nataka niwaambie leo, sukari yote waiachie. Hakuna anayeruhusiwa kuficha sukari ya aina yote. Sukari tuliyoiagiza inatosheleza vizuri kabisa.
Katika baadhi ya maghala ya sukari tayari malori yameanza kupakia sukari na kupeleka maeneo ya jiji la Dar es Salaam na mikoani.
Tani ambazo zimekwisha kuingia mpaka sasa hivi ziko kwenye 16,000 kama na 720, na tani hizo tayari zimekwisha kusambazwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi.
Tumeshapokea tani 3,700 na takriban tumesha sambaza tani 3,000 na hii hapa tani 700 tunategemea kumaliza leo.
Kutokana na adha ya muda mrefu ya kukosa sukari, baadhi ya wananchi na wamiliki wa maduka hawakusita kutoa ya moyoni.
Kila duka likipata sukari, hamna ule mtu aliyopata rejareja hawezi kuuza kwa bei ya ghali, bado duka lile lina sukari na duka lile lina sukari.
Tunachoomba serikali waitoe sukari iuzwe kwa bei rahisi na sisi tufaidike wananchi.
Hii ni bandari kavu ya ETC Cargo ambapo ina shehena ya tani 2500 za sukari kutoka Thailand. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.
Naam, Tanzania inaamini kuwa nchi nyingine za Afrika zikiamua kutengeneza mfumo wa uwazi kusimamia rasilimali zake, inawezekana kubadilisha Afrika kuwa bara linaloaminika na utajiri wake. Akizungumza na TBC jijini Arusha, Waziri wa Madini Doto Biteko amesema wakati umefika kwa Waafrika kunufaika na rasilimali za madini. Mwandishi wetu Sam Mahila anatuarifu zaidi.
Serikali ya awamu ya tano kupitia uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kutokana na usimamizi wake mzuri na kuweka mfumo wa uwazi katika sekta ya madini, kwa sasa sekta hii inaongoza kwa kuchangia pato la taifa kwa kuchangia asilimia 5.7, huku mikakati ya wizara hiyo ni kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2025, na hii ni kutokana na mfumo uliopo.
Biashara yenyewe ya madini ambayo ilikuwa inafanyika kwa kificho kwa miaka mingi imetoka kwenye mfumo huo wa kufanyika kwa usiri mkubwa, vificho vingi, na sasa imekuwa biashara ya uwazi zaidi, kitu ambacho wachimbaji wadogo kinawasaidia kupata bei nzuri ya masoko yao na wanunuzi wa uhakika, na wao kupata nafasi ya kulipa kodi bila kuibia serikali. Ule mfumo wa mtu kupata permit ya kusafirisha madini kutoka kwenye soko kwenda nje ya nchi umekuwa wa haraka sana. Ndani ya kipindi kisichozidi dakika 10, kama umenunua madini kwenye soko na vibali vyote unavipata pale tayari kwa kusafirisha kwenda nje ya nchi.
Uanzishwaji wa masoko ya madini karibu na wachimbaji wadogo wadogo na wafanyabiashara wa madini, licha ya kunufaisha serikali, lakini pia baadhi ya nchi za Afrika zina mpango wa kuja kuleta madini yao nchini Tanzania kutokana na mfumo mzuri uliopo.
Hatujafika kule tunakotaka. Tunataka tufike mahali ambako tutatengeneza mfumo ambao wenyewe utaoperate.
Tuondoe majina ya watu, mfumo ufanye kazi. Hata akija nani akute kuna mfumo upo. Na hiyo ndio ndoto ya Mheshimiwa Rais. Tunataka sekta ijisimamie. Mtu yoyote akiwa Canada, akiwa Australia ajue nikifika Tanzania kwenye sekta ya madini nitakuta mfumo 1 2 3.
Ili kudhibiti mwanya wa wizi na kulinda rasilimali za taifa ikiwemo madini ya Tanzanite, Rais Dr. Magufuli aliagiza ujenzi wa ukuta wa Mererani kujengwa kwa viwango vya kimataifa. Nikataka kujua kutoka kwa waziri mwenye mamlaka, mpaka sasa ujenzi huo umeleta matokeo chanya?
Mwaka 2015-16 madini yaliyo mrabaha tuliokusanya kwenye machimbo yote ya Mererani ilikuwa milioni 166. Na mwaka uliofuata tulidondoka sana, tukatoka milioni 166 mpaka milioni 70 kwa mwaka mzima. Leo ninavyozungumza pale kwenye ukuta wa Mererani tunakusanya zaidi ya bilioni 2.7. Ni mapato ambayo tumeyapata. Halafu madini tuliyokuwa tunakusanya kwa mwaka mzima ilikuwa ni kilo 784 peke yake. Leo tunakusanya zaidi ya tani 3 ya madini ya Tanzanite.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anajivunia uongozi wa serikali ya awamu ya tano katika kuanzisha masoko ya madini katika mikoa mbalimbali.
Kwenye sekta ya madini, wafanyabiashara wengi walikuwa wanafanya biashara madini bila kuwa na leseni, hasa wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Maana utaona kabla ya soko tulikuwa tuna watu wenye leseni kama 130, lakini baada ya soko sasa hivi tuna kama 400, zaidi ya 400 kama na 40.
Mtazamaji, Tanzania tumebarikiwa kuwa na madini ya aina mbalimbali. Hapo katika miaka ya nyuma wizi wa madini ulikuwa ukifanyika kwa kasi kubwa sana, lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, hatimaye sasa waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Madini Mheshimiwa Doto Biteko anakiri kwamba uanzishwaji wa masoko karibu na wafanyabiashara wa madini, lakini pia karibu na wachimbaji wadogo wadogo imenufaisha serikali na mikoa mbalimbali, jambo ambalo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo naye anakiri dhahiri kwamba uanzishwaji wa masoko imenufaisha jiji la Arusha. Kutoka jiji la Arusha, Sam Maela, TBC, Hadubini.
Shukrani sana Sam. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali mkoani Morogoro na wamejikuta wakihaha kutafuta aina ya mimea inayotumiwa na jamii mbalimbali kujifukiza ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Undani wa taarifa hiyo tuungane na mwanahadubini wetu Monica Liampawe.
Siku ya kupokea msaada kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Kambala iliyopo wilayani Mvomero, ambapo kamera ya TBC ilishuhudia waandishi hao kando ya majukumu yao wakijikuta wakivamia majani yanayosadikiwa kutumika katika kujifukiza.
Na hasa kwa kipindi hiki cha corona Mheshimiwa Rais alishauri hata ikiwezekana wale ambao tunaweza kutumia mitishamba kwa ajili ya kujikinga, kujiweka miili yetu sawa, kujifukiza, kujifusha wanavyosema. Na mimi nikaona ngoja nitumie fursa hii kutafuta huu mti kwa ajili ya kunisaidia mimi na familia yangu, na imani itazidi kuniimarisha na nitazidi kufanya kazi vizuri jinsi namna nitakavyotumia hii dawa hii.
Ambayo sasa ukijifukiza, mengine ukitia hata kwenye chai, yanasaidia kuondoa matatizo mbalimbali, hasa kusafisha mapafu wakati huu ambao tunaambiwa kwamba korona inaathiri mapafu. Kwa hiyo hii kitu hii ni nzuri sana, inasaidia.
Sisi tunajaribu kutumia hii mimea asili kwa kujikinga na ugonjwa. Tuna imani tunaweza tukapona.
Baadhi ya wenyeji wa kijiji hicho ambao ni wafugaji wa jamii ya Kimasai wakazungumzia namna wanavyotumia mimea hiyo katika kujikinga na magonjwa mbalimbali.
Sisi kwa upande wa wafugaji, yani jamii ya Kimasai, huu mmea wanatumia sana kwa akina mama waliojifungua. Yani yule mama ambaye ametumia labda mafuta ya kondoo kwenye dawa ambayo inabidi atumie sasa katika ule uchanga wake baada ya kujifungua na kujiponyesha kwenye majeraha na nini, waga anatumia sana hii.
Monica Liampawe, TBC.
Naam, shukrani sana Monica Liampawe kutoka huko mkoani Morogoro, watu wakiendelea kutafuta tiba mbalimbali ama nafuu mbalimbali kuhusu janga la corona. Baada ya kupata ripoti hizo sasa na tukupitishe katika hadubini yetu ya kwanza. Na hadubini yetu inatoka huko kanda ya Ziwa, ambapo Ziwa Victoria ni moja kati ya fahari kubwa ya wananchi wa kanda ya Ziwa. Ziwa hili lina tabia kadhaa, wakati mwingine maji hupungua na kujaa na kuathiri wakazi waishio pembezoni mwa ziwa hili. Na sasa nakukaribisha katika hadubini hiyo ambayo inaletwa na Charles Mwebea.
Hadubini hii leo inaangazia suala zima la kuongezeka kwa maji katika ziwa Victoria na athari zake katika nyanja za kijamii na kiuchumi. Lakini mbali na athari hizo, zipo faida endapo kina cha maji kikiongezeka, mojawapo ikiwa ni upatikanaji wa maji ya kutosha hasa katika matumizi mbalimbali ikiwemo viwanda. Katika kulifuatilia hilo mkoani Kagera, tunaanzia na mamlaka ya hali ya hewa TMA, kubwa ikiwa ni kutaka kufahamu mvua zinazoendelea katika ukanda wa ziwa Victoria. Je, ni za kawaida?
Mwezi wa tatu mvua za wastani kwa Kagera huwa ni milimita 226, lakini tulizopima ni 280.4. Kwa mwezi wa nne wastani wa mvua zetu hapa huwa ni milimita 335.3 na tulizopima ni 369.3. Kwa mwezi huu wa tano kwa kawaida huwa tuna mvua za milimita 278.7, lakini kwa hali halisi tulichopima mpaka tarehe 13 kwa maana ya leo tumepata milimita 231.8. Kwa siku zilizobaki sina shaka kabisa kwamba tutafikia ile hali ya wastani ya mvua kwenye eneo letu hili. Mvua zimekuwa na mchango mkubwa wa ongezeko la maji kwenye hili ziwa letu. Lakini kuongelea kwamba kwa nini sasa kingo zinaliwa, inawezekana isiwe sababu pekee ya mvua, kukawa labda na sababu nyingine tofauti. Kwa mfano labda kina cha maji, inawezekana maji yaliyokuwa yanaingia kutoka kwenye mito yetu imekuwa ikiingia na mchanga wa kutosha, matope, kwa hiyo na kupunguza kina. Mafuriko mengi hasasa kwa hapa Bukoba yamekuwa yakitokea kwa mwezi huu wa tano. Nikichukulia mfano tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 1994 yalitokea mafuriko, maana ilinyesha mvua kiasi cha milimita 248. Tukirudi tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2005 pia ilitokea mafuriko, tulikuwa na mvua ya milimita 110. Mwaka 2017 ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 4, of course ni karibu na mwezi wa 5, pia ilitokea mafuriko. Na tarehe 26 mwezi wa 5 2019 pia tulipata mafuriko ambapo tulikuwa na mvua ya milimita 110. Kwa hiyo mwezi huu wa tano kwa miaka ya karibuni umekuwa ni mwaka ambao tunapata mvua nyingi na zinasababisha mafuriko.
Kisha meneja huyo anaelezea namna ambavyo wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari.
Watu tu ni kuwa makini kuhakikisha tunatengeneza mitaro ambayo inaelekeza maji kwenda ziwani. Basi kama uko bondeni sana pia ni vizuri kuhakikisha kwamba unahamia maeneo yaliyo juu ili kuepukana na madhara ya mafuriko ya.
Ni eneo la kando kando ya ziwa Victoria katika manispaa ya Bukoba ambalo lilikuwa likitumika kama eneo la biashara, lakini kwa sasa hakuna biashara yoyote inayoendelea mahala hapa. Hii ni kutokana na ongezeko la maji katika ziwa Victoria. Shughuli mbalimbali zimesitishwa katika ukanda wenye urefu wa takriban kilomita 1 hivi. Biashara za chakula kama vile samaki, mabaa na hata mahoteli hazifanyiki tena, huku nyumba za kuishi nazo kukimbiwa na wamiliki pamoja na wapangaji wake baada ya maji ya ziwa kuongezeka.
Hatuna sehemu ya kukaisha wateja, ila bora tu sisi tunasubiria maji yakisha yakauka ndio tutaangalia hali yenyewe itakavyo kwenda.
Yetu imeharibika, majengo yetu yamebomoka, maji yenyewe yani unaona yani yamekuwa too much mpaka tunaanza na moja kibiashara, tunaanza kukimbia na hii hali ya corona unaona.
Ni kweli ni tumepata changamoto kubwa sana sana, na hapa mpaka unaona tunabidi kuangalia kukodi magari tena, kuhamisha vifaa, nyumba zote zimebomoka, wafanyakazi wamekimbia, yani kwa hiyo mambo yamekuwa tafaraka yani sana.
Kuja kupumzika huku, wananunua samaki wangu, watu wakija huku kucheza mboga, wananunua mboga, wanaondoka nazo, lakini sasa hivi hawaji.
Kuna baadhi ya watu walikuwa na makazi katika maeneo haya, maji yamewavamia na walio wengi wametoka ndani ya makazi yao. Sasa nyumba zimebaki bila watu.
Ujenzi wa barabara kando ya ziwa katika eneo la Gymkhana nao hupo hatarini kutokana na kasi kubwa ya mawimbi kutoka ziwani kuelekea nchi kavu, na hivyo kumlazimu mkandarasi aliyepewa kazi ujenzi wa barabara hiyo kubuni mbinu mpya ya kujenga kingo ndefu za mawe ili kukabiliana na nguvu ya maji.
Hizi gabion zinajengwa hapa kwa ajili ya kuprotect maji yasile barabara. Sio kwamba ni design labda ya kufurahisha kitu, hapana. Ni kwa ajili ya maji ya ziwa baada ya kuwa mengi ili asiathiri barabara, ndio maana tuna protect gabion.
Baadhi ya wakazi wa mji huo wanadai ziwa linarejea tena taratibu katika makazi yake ambayo yametwaliwa na shughuli za kibinadamu miaka mingi iliyopita.
Tuchukue tahadhari kwamba kama iliwahi kutokea na wakasema beacon ya Ziwa Victoria ilikuwa Mgembe kwa Mwalimu Katwama. Kwa hiyo tuone sasa muendelezo na mmomonyoko unavyokwenda. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana kwamba kama sio mwaka huu basi mwaka kesho naweza likaja kajiri kitu kinachoweza kuzidi hapa likaleta madhara zaidi.
Kwa viongozi wa eneo hili bado hawajapata majawabu sahihi ya kuondoa changamoto hii ama kujua chanzo chake.
Pamoja na mvua, naweza nikasema sijui ni mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu ziwa limejaa. Kiukweli ndio huo, ziwa limejaa, wimbi ni kubwa, wimbi linasukuma maji kwenda nchi kavu.
Charles Mubea, TBC, Hadubini, habari kwa kina.
Naam, shukrani sana Charles Mwebea kwa hadubini hiyo kuangazia athari hizo ambazo zimesababisha kujaa kwa maji katika ziwa Victoria. Mvua ni neema, lakini inapozidi ndio athari kama hizo ambazo tumeziona huko. Nikukumbushe tu mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama hadubini ya TBC na tutapata matangazo mafupi, tukirejea tutaendelea na hadubini.
Mpenzi, najua leo ni siku muhimu sana ya kumbukumbu ya miaka 5 ya ndoa yetu, ila ni 10,000 tu. Naomba unielewe mke wangu.
Uwe na siku njema.
Mke wangu, japo sikufaulu hesabu ile naijua nguvu ya buku 10. Huu mzigo huu sio wa buku 10.
Hebu tuliza nafsi wangu. Mke wako nimeacha kununua vifurushi vya kila siku, nanunua vya wiki. Yaani, badala ya kutumia 14,000 kwa kununua vifurushi vya 2,000 kila siku, nanunua vya wiki vya Tigo kwa shilingi 10,000 tu. Na hiyo 4,000 niliyosevu kila wiki ndio nimetumia baba.
Ujanja ni kulipa kidogo na kupata zaidi unaponunua vifurushi vya wiki au mwezi kutoka Tigo. Okoa pesa na upate thamani zaidi ukiwa na Tigo. Piga nyota 147 nyota 00 reli.
Unono usingizi mama, unono usingizi
Magodoro Dodoma asili ni bidhaa kutoka Dodoma madhubuti. Kupata usingizi mnono.
Yoyote anayetaka kulala vizuri anaweza kulala vizuri. Tumia godoro Dodoma Asili kwa afya ya mwili na akili.
Na mkana nguvu au.
Karibu.
Na kiu, naomba maji ya baridi tafadhali.
Pole kaka, sina kinywaji cha baridi kwa sababu sina umeme. Ehe, shosti, hebu nipe siri ya mafanikio yako. Umewezaje kupata umeme?
Punguza ubishi dada. Nimekuwa nikikushawishi ujiunge na vikoba, lakini hukutaka kunielewa.
Sasa mambo ya vikoba yameingiaje tena hapa shoga yangu?
Nimepokea mgao wangu wa vikoba, umeniwezesha kununua UMETA kwa shilingi 36,000 tu. UMETA ni kifaa kidogo kinachotumika kusambaza umeme ndani ya jengo dogo la kuishi au la biashara lenye chumba kimoja au vyumba viwili. Na nyumba inayotumia UMETA haihitaji kutandaza nyaya.
Asante sana shosti, na mimi leo leo naenda kujiunga vikoba nipate pesa ya kuweka umeme kwenye biashara yangu.
REA inaboresha maisha vijijini.
Naam, karibu tena mtazamaji wa TBC1. Hii ni Hadubini na mtazamaji wetu, kumbuka kwamba kuna mada ambayo inasema jitihada za serikali kusambaza sukari. Je, hali ikoje hapo ulipo? Umepata fursa pia kutuma maoni kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, TBC Online, Instagram pamoja na Twitter. Sasa ni wasaa kukupitisha katika maoni hayo. Naam, tukianza na maoni ya Raymond Octavian anatoka Njombe Town, anasema hali kwa sasa katika maeneo yetu ni shwari kiasi kiasi kwa sababu tunapata sukari kwa bei elekezi. Tunashukuru sana serikali kwa jitihada iliyofanya katika suala hili. Hayo ni maoni ya watazamaji wetu. Lakini maoni mengine yanatoka kwa Michael Motherland, anasema tunaomba sukari huku Njombe haba. Na mgeni Hassan Omari anasema hali bado ni tete kwa maeneo tunayoishi, sukari hakuna. Naam, ni maoni yako mtazamaji, tunaendelea kupitisha ambaye umetuma maoni kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Huyu anaitwa Raymond anasema anatoka Njombe mjini, anasema hali ni nzuri katika eneo letu tuliopo kwa maana upatikanaji wa sukari unaridhisha kiasi na tunaipata kwa bei elekezi ya serikali. Hivyo tunaishukuru serikali kwa jitihada inazofanya kukabiliana na suala hili la sukari. Hongereni huko. Maoni mengine ambayo mtazamaji wetu umeweza kushiriki nasi, anaitwa David Lukoe wa Bayakati huko Mtera, anasema Dodoma sukari kilogramu 25 ni shilingi 76,000 na kilogramu 50 ni 132,000, lakini haipatikani. Jana nimeagiza sukari na sijapata, niliambiwa hakuna. Na mtaona hali halisi katika maeneo mbalimbali, wananchi wakiendelea kutuma maoni yao. Emmanuel Mtonyole anasema kwa jina almaarufu Emma Yanga wa Dodoma, Tanzania, au mwanachama mpya wa Sakatonge Salam Club. Swali langu ni je, serikali inajipangaje kwa suala la udhibiti wa bei ya sukari katika maeneo yote ya Tanzania, hasa kwa vijijini huku? Haya ni maoni hayo ya watazamaji wetu, na tuangalie wale ambao wametuma maoni yao kwa njia ya video, nao tuone wanasema nini.
Hapa Njombe kuna dalili tayari zimeanza kuonyesha kwamba sukari itaadimika hivi karibuni. Tumesikia kwamba huko katika bandari ya Dar es Salaam sukari inashuka, sukari kwa wingi sana. Hivyo tunaomba pia mkoa wa Njombe ufikiriwe kwa sababu tayari upungufu wa sukari umeanza kujionyesha.
Kwa maoni yangu mimi, upatikanaji wa sukari huku mtaa wetu wa Kisesa Dodoma ni adimu sana, alafu wanauza bei ghali kabisa, kama nusu wanauza 2300, wengine hali zao ni ngumu sana, hawana uwezo wa kununua sukari nusu. Wengine wanakunywa hata chai hivyo hivyo bila sukari, kama kilo moja 4800, 4500. Tunaomba tu tupunguzie sukari, wafuate tu sheria, wafuate tu kanuni serikali walioitoa uuzaji wa sukari. Kwa hiyo tunaomba sana.
Naam, ni maoni Mbalimbali ya watazamaji wetu ambao wameshiriki nasi katika Hadubini wakizungumzia hali ikoje katika eneo lao ambapo serikali imeanza kusambaza sukari sasa. Na sasa na kupitisha katika Hadubini ya pili, na bado tuko huko kanda ya ziwa, tunaangazia athari ya kujaa maji kwa ziwa Victoria, ambapo athari hizo katika ziwa Victoria upande wa Mwanza. Tuungane na Reginald Ndesika.
Mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika ukanda wa Ziwa Victoria zinatajwa kuathiri sana maeneo ya visiwani. Hadubini sasa iko wilayani Ukerewe mkoani Mwanza kujionea hali halisi. Katika mtaa wa mjini Nansio tunashuhudia maji ya ziwa yaliyozingira baadhi ya kaya na miundombinu iliyojengwa kando kando ya ziwa. Mmiliki wa baa ya Picnic Villa mjini Nansio, Donatus Magumba, anasema kwa zaidi ya miaka 35 aliyoishi hapa hajawahi kushuhudia tukio la namna hii.
Ni kweli watufuate maelekezo ya serikali, unavyoambiwa usijenge nyumba ndani ya mita 60, kwa kweli wazingatie hicho kitu. Na hata sasa hivi kila mtu ameshaelewa tatizo ni nini. Kwa hiyo mtu hawezi tena kuchukua pesa yake akaidumbukiza kwenye maji, kwa sababu sasa unavyojenga, si umejenga kwenye maji.
Kutoka kisiwa kikuu cha Ukerewe naelekea katika kisiwa kidogo cha Ghana ambako nako ongezeko la maji ya ziwa halikuwaacha salama.
Hali japokuwa imejitokeza mwaka huu, mi na waasa tu waliojenga kando kando ya ziwa waweze kulipisha tu, kwa sababu hatujui huko mbeleni, labda naweza kazidi hali zaidi ya hapa.
Sababu ziwa silikuwa nyuma kabisa kule, yani unaona manani hayo yote hayo yalikuwa ni kwenye miji za watu. Kwa hiyo sasa wameondolewa na maji.
Baada ya kupita baadhi ya maeneo na kujionea athari zilizotokea, tunazungumza na mtaalamu wa mazingira kutoka halmashauri ya wilaya Ukerewe pamoja na mratibu wa kitengo cha maafa.
Ukerewe tayari imeshawaandikia watendaji wa kata baada ya kugundua kwamba mazingira yaliyoko kwenye makazi yao ni mazingira hatarishi, na imeshawaelekeza kwanza kuhakikisha kabisa kwamba watendaji wa kata wanakaa na kamati za hifadhi ya mazingira zilizoko kwenye ngazi za kata, wanakaa na kuelimisha jamii. Wale wote waliojenga ndani ya mita 60 wanaondoka mara moja. La pili, tumewataka watendaji wa kata kuhakikisha kuorozesha kaya zote ambazo zimeshaathirika.
Takriban saa 3 kutoka Mwanza mpaka Simiyu, kamera ya Hadubini inafika katika wilaya ya Busega ambako inaelezwa maji yamesogelea makazi ya watu kwa mita 650 na kusababisha nyumba 45 kuporomoka.
Hapa tangu nimekaa hapa sasa hivi takriban kama miaka 13, maji yalikuwa hajawahi tokea kama haya. Yalikuwa umbali wa mita 380 kutoka anga hii kwenda pale ni mita 380. Sasa mita 380 ukizingatia maji haya yalivyokuja, hata tumeshindwa kuelewa. Ni wengi tumeathirika, sio mimi tu pia. Nafikiri hii itakuwa labda imevunja rekodi, sababu watu wengi sasa hivi wako kwenye maji na hakuna njia nyingine isipokuwa tu kuangalia namna gani Mwenyezi Mungu atakavyogeuza hili janga la maji akarudi tena Ziwa Victoria.
Jamani, hali inatutisha. Wote tumeshahama makazi yetu, mpaka sasa hivi tupo kwenye upangaji.
Mwaka 61 maji yalitokea kama haya, alafu mwaka 68 maji yalitokea kama haya, alafu mwaka 74, mwaka 98 maji yaliingia kama haya, lakini ya mwaka huu yamezidi.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini, kuongezeka kwa kina cha maji katika ziwa Victoria ndiko kunakotajwa kusababisha madhara haya.
Ni hali halisi tu ambayo imetokea katika nchi za Afrika Mashariki Ambazo tuko kando kando ya ziwa kupatwa na adha hii. Si kwamba wananchi labda wamefuata ziwa, hapana. Kwa hiyo hatujui hata hapa tulipo hapa, kama unavyoona hayo maji hapo yataendelea kuja, na akishafika maeneo haya, tuseme labda mji mzima wa Lamadi unaweza ukateketea kwa ajili ya ziwa.
Mto huu wa Lamadi unahitaji kusafishwa kwa sababu hata wenyewe umezuia sana maji yanayotakiwa kuporomoka kuingia ziwani. Kuna uchafu ambao umeshajaa pale. Kwa watu wa mazingira kupitia serikali kuu wanaweza kutusaidia.
Kamera yetu inafika kwa afisa mtendaji wa kata ya Lamadi, Maweda Yohana.
Shauri waende kwenye majengo ya serikali, lakini pamoja na hivyo hakuna aliyeenda kwenye majengo hayo ya serikali. Wengi wao wamejihifadhi kwenye majengo ambayo ni ya wazi ya watu ambao wamejenga, ambayo yako katika hali nzuri, sio ya maji. Lakini wapo ambao kabisa wamejenga kwenye mkondo wa maji, wengine wamejenga karibu kabisa na ziwa. Maana yake kwa kipindi ambacho mvua zimeonekana kuwa nyingi nchi nzima na maeneo mengine, unaweza kukuta mvua inanyesha maeneo ya Mara, lakini maji yanatufikia sisi huko. Kwa hiyo inaweza ikaleta wakati mwingine Busega hatuna mvua, lakini mvua iko maeneo mengine.
Na sasa ni mkoani Mara. Hali hapa ni maji tu. Makazi ya watu, nyumba na taasisi za serikali zote zimejaa maji. Katika wilaya ya Musoma, zaidi ya nyumba 130 zapata madhara.
Maji mpaka vyoo sasa vimefurika watu, kwa mfano na kama pale mtu hawezi kwenda chooni, hapa mtu hawezi kwenda chooni, maji yamejaa.
Wadudu wanakuja mpaka ndani, kenge, nyoka, tunahofia labda hata mamba, ndio maana tumekimbia nyumba tumeziacha.
Nashindwa kuondoka kwa sababu uwezo ni mdogo wa kuweza kwenda kutafuta chumba. Vyumba vya hapa mjini vyapatikana kwa shilingi 50,000 chumba kimoja.
Mvua hizi zinatajwa kusababisha kudorora kwa uchumi kutokana na kukwama kwa biashara nyingi hasa za uvuvi, na hii ni kutokana na kuzama kwa baadhi ya mialo na visiwa vidogo ndani ya ziwa Victoria.
Mimi ni mjasiriamali wa kazi za majini, ni mvuvi. Huu mwaro watu walikuwa ni wengi, yani kwa siku ile asubuhi kuanzia saa 12 hadi saa 4 saa 5 kuta watu zaidi ya 400, 500, 300 kama imepungua. Kwa sasa hivi kidogo ni 100, 100 na kitu. Ukitazama hata huku juu kwa sababu imekuwa si salama sana kwenye biashara ya kina mama hapa mwaroni.
Imeathiri sehemu kubwa sana na uchumi wetu kuwa umebadilika kwa sababu ya maji yamekuwa mengi.
Maji yameongezeka, kazi haifanyiki inavyotakiwa kama zamani ambavyo tulikuwa tunafanya. Kina mama hapa sasa hivi hawachukui dagaa kwa hali nzuri kama ya mwanzo. Sasa hivi wanasumbuka sana, yani tumeathirika sana.
Hadubini inakutana na Dr. Vincent Ane, mkuu wa wilaya ya Musoma, akiwa katika ukaguzi wa madhara yaliyotokana na kuongezeka kwa kina cha maji katika ziwa Victoria.
Haya maeneo yalikuwa maeneo watu wanacheza mpira. Sasa kwa sababu ile tamaa ya kutokuheshimu ramani na kutokuheshimu utaalamu, watu wakajiongezea, wamepata majibu kwamba maji lazima yarudi katika maeneo yake, kwa sababu maeneo hayo ukiangalia ni ya dalili ya maji, ni ya dalili ya maji, lakini kwa sababu mvua ikiwa kidogo maji yanakuwa mbali sana, na ndio maana katika ramani za zamani zilizochorwa na mkoloni, mitaa mingi hii ya pembezoni mwa ziwa haikwepo, imeongezwa baadaye na wataalamu wetu. Kwa hiyo swala la msingi hapa, hawa ambao wanakaa pembezoni mwa ziwa lazima wahame.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini, mabadiliko ya tabia nchi yanatajwa kuwa kisababishi cha mvua na ongezeko la kina cha maji katika ziwa Victoria, na hivyo kupelekea shughuli mbalimbali kushindwa kutekelezeka. Na hapa wananchi waliojenga chini ya mita 60 wanapata somo la namna ya kutekeleza sheria zilizopo.
Naam, ndio hali halisi hivyo inavyoonekana. Athari hizo za maji kujaa katika ziwa Victoria. Bado upo katika Hadubini na tunarejea studio kwa ajili ya matangazo. Tukirejea nitakupitisha katika habari ndani ya Hadubini.
Nimerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri, na uzuri huu ruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Naam, tumerejea tena na ni Hadubini ya TBC. Baada ya kupata hadubini hizo mbili, sasa tunakupitisha katika habari zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia katika siku hii ya leo ya Jumamosi, na tuangazie sasa taarifa nyingine. Zaidi ya wananchi 34,000 wa tarafa ya Sunya na maeneo jirani ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara wanatarajia kunufaika na upatikanaji wa huduma za afya katika kituo cha afya cha Sunya baada ya kukamilika. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo amezindua kituo hicho ambacho kitaondoa adha ya wananchi kufuata huduma ya matibabu katika wilaya nyingine. Shaban Kisu ana ripoti kamili.
Licha ya kadhia zilizopo njiani, safari ya zaidi ya kilomita 300 inamfikisha waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo katika ziara yake ya kukagua miradi inayotekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto, ikiwa ni pamoja na jengo la halmashauri na kituo cha afya cha Sunya. Katika kituo cha afya cha tarafa ya Sunya, Waziri Jafo anazindua na kukagua vifaa tiba vya kituo hicho na sasa kuanza kutumika rasmi.
Sasa hivi ni mafanikio makubwa jamani.
Waziri Jafo anasema wilaya ya Kiteto ni miongoni mwa wilaya iliyokuwa na changamoto ya upatikanaji wa vituo vya afya.
Wilaya hii ilikuwa haina kabisa vituo vya afya ambavyo vya kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa mfano, wananchi wa eneo la Sunya hawa mara nyingi sana walikuwa inabidi wasafiri waende mpaka katika wilaya nyingine ya Kilindi kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ama wasafiri umbali zaidi ya kilomita 125 kwenda pale makao makuu ya wilaya.
Lakini Waziri Jafo anatoa angalizo kwa watumiaji juu ya utunzaji wa miundombinu ya kituo hicho.
Sitarajii wananchi wengine sengine wanakuja nafungua koki, kuharibu mabomba ya kituo cha afya, kuharibu adha au miundombinu mingine. Jambo hili litakuwa ni jambo lenye kuhuzunisha sana.
Changamoto ya umbali mrefu kwa wananchi kufuata huduma za afya wilaya moja hadi nyingine, viongozi wa wilaya hiyo wanasema kituo hicho kitakuwa mkombozi katika upatikanaji wa matibabu kwa wakati.
Wananchi wapatao 38,273 wa tarafa ya Sunya na maeneo jirani wanatarajia kupata huduma kutoka kituo hiki.
Lakini sasa ninaamini Songe watakimbilia hapa. Wananchi kweli uongo? Sasa watakimbilia hapa. Kwa hiyo mimi niseme Japokuwa leo ni wachache kwa sababu ya janga hili tulilo nalo, lakini wananchi wangekuwa wamejaa hapa, ungeona furaha walio nayo.
Mradi wa kituo cha afya cha Sunya chenye majengo matano ulianza kutekelezwa Januari mwaka 2018 na kukamilika mwaka huu. Shaban Kisu, TBC.
Barabara kabisa. Tuangazie katika ripoti nyingine. Baraza la Kiswahili la Taifa limesema limeandaa misamiati ya maneno zaidi ya 100 yatakayotumika kuwasiliana na kufikisha ujumbe sahihi ya taarifa za mwenendo wa magonjwa mbalimbali ikiwemo korona. Ngarayai Olekimosa ameandaa ripoti hii.
Lugha hutumika kama chombo kikuu cha mawasiliano ndani ya jamii.
Watu waweze kuwasiliana, wafikishiane ujumbe, linaeleweka.
Jambo linalotambulisha uhai wa lugha ni kuongezeka kwa misamiati kila uchao.
Tumeandaa msamiati sasa kama maneno kama 100 na kitu ambayo yanahusiana na hali hii ya ugonjwa, na tunataka tuyasanifishe na tutasambaza katika vyombo vya habari. Lengo ni kusaidia ili waandishi wa habari waweze kutumia lugha vizuri na lugha yetu ya Kiswahili.
Ugonjwa wa korona umetokea katika nchi za magharibi ukiakisi lugha hizo.
Kwa hiyo kuna neno la Kiingereza ambalo lilitumika sanitizer, na Waswahili walipolipokea neno sanitizer, wengine wakaanza kutohoa, wengine tena katika utohozi, wengine wakakosea.
Sawa, Kiswahili sahihi ni kipi hasa?
Kipukusi au kiambukuzi ni neno linalosadifu katika muktadha huo, kwa maana ya kwamba ni dawa unayoweza kupaka katika mikono yako na kuua vijidudu vya maradhi. Na neno hilo tuliliingiza katika kamusi tukilenga zaidi ile dawa tunayopaka kwenye sakafu na hasa katika nyumba zetu, katika sehemu msalani kwa ajili ya kuua wadudu. Lakini ulipokuja muktadha huu kwamba tunahitaji neno sasa kwa ajili ya kuua vidudu vya maradhi ambavyo tunaweza tukawa navyo kwenye mikono, kwenye milango na sehemu nyingine hata kwenye viti, basi neno kiambukuzi ni neno sahihi.
Miongoni mwa maneno yanayotumiwa na waandishi wa habari kutoa taarifa za mwenendo wa ugonjwa wa korona ni neno visa kadhaa. Je, hii ni sawa?
Watanzania, waandishi wa habari wa Tanzania waliposikia mtu mwingine mahali anasema nchi leo imeripoti kupokea visa viwili, Watanzania wakapokea visa vimepokelewa. Na mpaka leo ukisikiliza kwenye magazeti wanaandika visa viwili, visa sijui mia ngapi vimefika sasa, hospitali fulani imepokea wagonjwa wawili, au nchi yetu leo inatoa taarifa kwamba wagonjwa wa virusi vya korona wamefikia 200. Kwa hiyo wale ni wagonjwa, kwa vyovyote vile wale ni wagonjwa. Kwa hiyo mtu anayeripoti kama kisa, kwa kweli sio kisa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Naam, shukrani sana Ngarai Olekimosa. Bila shaka itakuwa ni jambo jema kwa sababu kuna mkanganyiko. Lugha ipo kwa ajili ya mawasiliano na umesikia maneno mapya ambayo hujawahi kuyasikia. Barakoa, kiambukusi ama kipukusi. Haya, badala ya kutumia sanitizer tunaweza tukatohoa kama hivyo maneno kutoka katika misamiati mbalimbali ambayo itafanyiwa kazi na tunaweza kuwasiliana. Itazoeleka tu. Tuendelee kujifunza taratibu. Tukiangazia taarifa nyingine, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika pamoja na jeshi la polisi mkoani Mbeya wamefanya zoezi la kushtukiza na kufanya ukaguzi wa abiria na madereva wasiovaa barakoa na kubaini bado mwitikio ni mdogo. Tuungane na Adolf Mbata kutoka huko mkoani Mbeya.
Ni zoezi linalofanywa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya Mbeya pamoja na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, wakilenga maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Mara hii ni kusimamisha magari na bajaji kuona watu wanaokiuka taratibu zilizopo kwa afya zao wao wenyewe, ambapo mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika anachukua hatua ya kuwataka baadhi ya machinga kununua barakoa na kulazimika kuzivaa.
Wote tumeingia kazini kwa maana ya kuhakikisha kuona kila raia, kila mwananchi, kila mwanajamii anavaa barakoa ili kujikinga na ugonjwa wa korona.
Matokeo yake ni kwamba watu kumbe ukiwasimamia wanaweza wakatekeleza maagizo ya serikali, lakini wakatekeleza maagizo ya wataalamu. Hii inathibitisha kwamba kuwepo kwetu hapa na kuenda kuwasimamia na kuwakumbusha wanatekeleza. Kwa hiyo ombi letu kwa wananchi, hebu unapotoka nyumbani vaa barakoa, unapokuwa safarini vaa barakoa.
Baadhi ya abiria na wafanyabiashara eneo la Kabwe wakazungumzia umuhimu wa zoezi hilo na kutaka kuanza kufuatiliwa hadi katika maeneo ya mabaa na kwenye masoko ya wazi ili kuendelea kufanya watu kuchukua tahadhari.
Hili zoezi mimi nimelipenda kwa sababu ni hamasa sana kwa wale watu ambao kiasi kwamba wanashindwa kuvaa hizi barakoa.
Ukweli ni kwamba wananchi wengi ni kutokana na elimu. Elimu ni ya msingi sana kwa hawa wananchi wa Kitanzania, ni uelewa mdogo, lakini kwa mtu anayeelewa na kufuatilia jinsi ya ugonjwa huu unavyoenea ni kwamba barakoa ni ya muhimu.
Ni zoezi zuri kwa sababu sisi binadamu ni wasahaulifu sana. Kwa hiyo anapokuwa anatukumbusha ni zoezi zuri. Tunamshukuru katika hilo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulichi Matei anasema zoezi hilo litakuwa endelevu kutokana na maagizo waliopatiwa kusimamia, huku baadhi ya vijana wakishikiliwa kwa muda kwa kuleta mizaa ndani ya daladala.
Inspekta Jenerali Afande Simon Sirro ameshatoa haya maelekezo. Kwa hiyo tusikae tena maofisi, tutoke njiani kwa ajili ya kwenda kuwapata watu na kuwaambia wafanye. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukanikuta na mimi mwenyewe niko barabarani tangu asubuhi mpaka saa 9.
Labda mwitikio ukoje mkuu?
Mwitikio mimi nauona mzuri kwa sababu watu wengi wananunua barakoa.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Na ripoti kutoka huko Mbeya inatupa fursa sasa ya kufahamu hali ikoje ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Kuwasilishia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inapenda kutoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi urefu wa mita 2 kwa maeneo yote ya ukanda wa pwani. Wakazi, wasafiri pamoja na wavuvi mnatakiwa kuchukua hatua stahiki. Mifumo yetu ya anga inaonyesha viashiria hafifu vya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kwa usiku wa leo matarajio yetu, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengi ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Hapo kesho tunatarajia maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna ziada, tunatakia usiku mwema.
Naam, shukrani sana. Bila shaka umeweza kufahamu saa 24 hali ikoje. Na sasa nakukaribisha katika hadubini yetu ya tatu. Harakati za maisha zimewafanya walimwengu kutambulisha baadhi ya kazi kuwa zinafanywa na wanaume na nyingine hufanywa na wanawake. Kadri maisha yanavyozidi kwenda kasi na mambo yanabadilika. Fuatana na mwanahadubini wetu Aneti Andrew.
Heshima na utu wa mwanadamu unalindwa na kazi. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 23 na 24 inaeleza kuwa kila mtu anayo haki ya kufanya kazi na kupata ujira wa haki pamoja na kushika nafasi yoyote kulingana na uwezo na sifa ya kazi anayoifanya. Hivyo mwanaume na mwanamke wote wana haki sawa ya kufanya kazi bila ubaguzi wa kijinsia. Lakini sivyo bahati, kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni vigumu sana kwa wanajamii kuwapokea kwa mtazamo chanya wanawake waliokuwa wakijishughulisha na kazi, hasa zile zinazoonekana ni za kiume. Jambo jema ni kwamba kwa sasa jamii imeanza kuondokana na dhana potofu ya kumtenga mwanamke katika baadhi ya fursa za kiuchumi ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikishikiliwa na mamia kwa maelfu ya wanaume nchini na hata jamii nyingine ulimwenguni kote.
Katika kipindi cha miaka ya nyuma ilikuwa ni nadra sana kumuona mwanamke akijikwamua kiuchumi kwa kufanya kazi ya kuendesha chombo cha moto, ikiwemo bajaji, daladala, teksi pamoja na bodaboda. Hali ni tofauti kwa Nise Donald maarufu kama Mama Manka, ambaye amejizolea umaarufu katika jiji la Dodoma na mitaa yake, akilisaka tonge la familia yake kwa kazi ya kuendesha bajaji. Mama Manka kuwa mwendesha bajaji ilikuwa fursa baada ya kukumbana na kipindi kigumu katika maisha yake. Ama kweli ugumu za mwanadamu.
Mtazamaji wa TBC1, hadubini hiyo, naona sauti imetatiza namna hiyo. Taarifa hiyo kutoka huko jijini Dodoma akiangazia kazi. Sasa hivi watu wanajitanganya kufanya kazi mbalimbali, si mwanamke si mwanaume. Tuendelee kufuatilia hadubini hiyo.
Tu, hata kama ingekuwa ni mbovu vipi, nianze tu nionekane. Yule mwenye bajaji nzuri atajitokeza. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, alinionyesha njia
Kwa sasa Mama Manka hana bajaji nyekundu tena, bajaji ambayo ilikuwa alama ya utambulisho wake. Kwa sasa anamiliki bajaji yenye umiliki wa jina lake.
kweli. Na mimi nikaelezea jinsi ilivyo. Mume wangu alifariki, aliniachia watoto, sina hela mahali pa kwenda. Bajaji yangu hii ndo napeleka kipande cha kupeleka kila siku hesabu. Mavunde, mbunge wetu wa Dodoma, aliguswa sana pale pale, akasimama akasema kwamba mimi nitampa bajaji ili aanze mwanzo na maisha yake, ili aweze kusaidia watoto wake, maana na mzigo mkubwa. Kwa kweli sikuamini, nasema ukweli wangu wa Mungu, sikuamini. Mungu ambariki sana.
Na hapa ni ofisini kwake. Dereva bajaji wenzake hawakusita kueleza namna wanavyoshirikiana na Mama Manka.
Karibia sasa hivi miaka 2 tupo naye hapa. Namfahamu vizuri, ni mama ambaye anajituma.
Almost naweza kusema mpaka sasa hivi tuna wanamama wasiopungua kama wanne au watano hivi ambao wameamua kufuata nyenendo za huyu mama.
Mtazamo wa jamii kwa sasa umebadilika. Mama Manka anageuka somo jijini hapa.
Wanawake kuendesha bajaji, mimi naona ni swala zuri, kwa sababu harakati za hapa na pale, michakato, wanafanya kazi kama sisi na wenyewe ni vizuri.
Changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Mama Manka pia alikumbana na changamoto mbalimbali wakati anaanza majukumu yake.
Nakwambia mimi siwezi kupanda kwenye bajaji ya huyu mdada. Sipandi. Ipo. Lakini wanaume wengi wanakusapoti kwa sababu yani Mungu amewajalia wanakusapoti kwamba ujue kwamba hapo hapo unachokifanya ni kizuri, fanya. Kwa hiyo hata kama kinafasi kidogo labda cha shilingi 2000 anaweza kukupa 5000. Si anakupa 5000 kwa ubaya, bali amefurahishwa na kazi yako uliyoichagua ambayo ni tofauti wanawake wengine wanaiogopa. Kwa hiyo ile ikawa inanipa kwamba kumbe ninaweza.
Siri ya mtungi jua ekata. Usemi huu unasadifu mafanikio aliyopata Mama Manka katika kazi hii.
Hii bajaji hii unaiona ikanijengea nyumba na mpaka sasa hivi ndo naendelea kumalizia. Hii watoto wangu wanasoma, maana mmoja yupo form 2, mwingine yupo darasa la kwanza. Kwa hii tena nikanunua pikipiki angalau japo ni mbili ambazo kidogo zinaniletea hela kila mara.
Ni yapi malengo ya Mama Manka kwa siku za usoni?
Tamani kwamba hata niendeleze kuwa na hata na pikipiki hata 5, 10 huko. Napenda sana kuwekeza katika ardhi na pikipiki.
Ni ipi mikakati ya serikali katika kuwainua wajasiriamali wadogo wadogo kama Mama Manka na wale ambao bado hawajathubutu lakini nia wanayo?
Tunawainua wale watu wa chini, na ndio maana kama Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba kila halmashauri itenge 10% kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wanawake hawaachwi nyuma, na ndio maana wengi wanawake wanahamasishwa waunde vikundi vidogo vidogo ambavyo vitaweza kuwasaidia waweze kupata huo mkopo, na huo mkopo unawasaidia katika shughuli zao mbalimbali, na mkopo wenyewe hauna riba.
Mama Manka ni mfano tu wa wengi wenye nia ya kufanya makubwa na kufika mbali, lakini kwa namna moja ama nyingine kukosa uthubutu umewafanya waendelee kubaki pale pale. Mimi ni Anet Andrew, TBC Hadubini.
Shukrani, hongera Manka. Mtazamaji, katika mapambano dhidi ya korona, mataifa mbalimbali yalifunga ahadi nyumba za ibada. Hatua ya Rais Dr. John Magufuli kuruhusu ibada kuendelea imewasisimua wengi. Tumsikilize Christine, raia wa Uswizi.
My name is Christian, I'm Swiss, and I'm really amazed how Tanzania is handling the situation about Corona and how they keep the country open. So I want to really thank God for President Magufuli, for what he has done for his country, for allowing the Christians to come freely together to worship God, and also for all the businesses to continue to roll on. So I just want to say, God bless Tanzania. My name is Christian, I'm Swiss, and I'm really amazed how Tanzania is handling the situation about Corona and how they keep the country open.
Jina langu ni Christian, ni raia wa Uswisi. Nimefurahishwa namna Tanzania ilivyoamua kupambana na korona na hasa namna ambavyo hawakuamua kufunga nchi.
So I want to really thank God for President Magufuli, for what he has done for his country, for allowing the Christians to come freely together to worship God, and also for all the businesses to continue to roll on.
Ninamshukuru sana Mungu kwa Rais Magufuli kwa alichokifanya kwa nchi yake, kuruhusu wananchi waendelee na shughuli za kibiashara. Ninasema Mungu aibariki Tanzania.
So I just want to say, God bless Tanzania.
Na mtazamaji wa TBC1, sasa nikupitishe katika maoni ya baadhi ya watazamaji wetu kuhusiana na swala zima hilo la korona. Naam, nikimwangalia Poli Kuni wa Saluti anasema saluti, anampongeza Rais Magufuli kwa hatua yake hiyo. Lakini mwingine Peter Esewadi anampongeza rais na kumwombea. Mwingine ni Judy Nyanga anasema anampongeza Rais Magufuli. Na Edson Michael anasema hongera viongozi wa Afrika, hiyo ni hatua nzuri na ni mfano kwa viongozi wengine. Ni maoni hayo ya naam. Maoni mwingine ni Peter Sewadi, ni hayo hayo naona najirudia, tusikize maoni mengine. Anasema Lemutuzi wa Superbrand anasema shirika la afya WHO limetahadharisha kuwa virusi vya korona vinaweza visimalizike na kuendelea kuwepo kama virusi vingine. Naam, mtazamaji wetu bila shaka umeona maoni hayo ya watu kutoka katika mataifa mengine mbalimbali. Na kabla ya kuhitimisha Hadubini ya leo kwa habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka chumba chetu cha habari, zinasema Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Gordon Mollel, mbunge huyu wa Siha, kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Uteuzi wa Dr. Mollel unaanza tarehe 16 Mei, yani tarehe ya leo. Na nafasi hiyo ya Dr. Mollel anaichukua kutoka kwa Dr. Faustin Ndugulile Ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Naam, hiyo ndiyo habari ambayo tumeipata hivi punde tu kutoka katika chumba chetu cha habari. Kila lilokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na ndiyo tamati ya Hadubini kwa usiku huu wa leo wa Mei 16, 2020. Mimi ni Asha Haji, nikutakie usiku mwema na kwaheri.